Kumekuwa na malalamiko makubwa ya wafanyabiashara kutoka serikali ya Kongo ambao wanapitisha mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Malalamiko hayo ambayo yanaonyesha kuwepo na kuchelewesha utokaji wa mizigo iliyoko kwenye makontena ambayo imeletwa na meli kutoka huko Ulaya kupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini pamoja na mizigo inayopakiwa kwenda Ulaya. Kutokana na hayo malalamiko, jana saa 12 jioni Mheshimiwa Rais alinipigia simu na akaniagiza kwamba leo nihakikishe nimeshughulikia malalamiko hayo haraka. Changamoto ambazo zipo nikae nijadiliane na TRA pamoja na serikali, watu wote wanaoshughulika na upakuaji wa mizigo bandari ya Dar es Salaam, tuzipitie, tuzipatie ufumbuzi ili makontena ambayo yamekwama yapo zaidi ya 900 yaweze kutoka haraka. Lakini pia aliniagiza baada ya kukubaliana nikae niongee na balozi wa Kongo ili tuweze kumpa taarifa pamoja na wafanyabiashara wa Kongo. Kwa hiyo leo asubuhi kama wa serikali tumekutana na tukazungumza zile changamoto za haraka zile ambazo zitafanya sasa haya makontena yaweze kutoka. Tumepata changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kitu kinachoitwa stripping, kwamba kontena linakuja na mizigo, likifika bandari ya Dar es Salaam linafunguliwa ili ile mizigo sasa itolewe kwenye kontena ipakiwe kwenye gari na kupelekwa Kongo. Kwa upande wa sheria zetu za TRA tulikuwa tumezuia loose cargo kupakia kwenye lori ambayo haiko kwenye container kwa sababu ya tabia ya mizigo kushushwa Tanzania, kushushwa Zambia badala ya kwenda kushukia serikali ya Kongo. Na changamoto hiyo inatokana na ukweli kwamba kama ni chakula, Watanzania hawawezi kula hicho chakula mpaka kiwe kimepimwa na taasisi yetu inayopima ubora wa chakula hapa nchini. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kwa sababu kama imeonyesha kwamba mzigo huu unakwenda Kongo, TFDA hawawezi kupima. Ina maana kwamba kule Kongo nako kuna taasisi maalum itakayopima mzigo huo kwamba unafaa kutumika serikali ya Kongo. Kwa hiyo sheria za TRA zilikuwa zimeweka kwamba container lisifunguliwe mpaka litakwenda kufunguliwa mpaka lifike Kongo. Lakini baadaye tumechunguza kwamba kumbe hilo container moja inawezekana ikawa kwamba wameagiza wafanyabiashara wanne. Kuna mmoja wa Moba, kuna wa Kalemi, kuna wa Kinshasa. Kwa hiyo wakilipakua ni rahisi kulipeleka badala mpaka likafike mwisho. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sasa stripping imeruhusiwa. Kwa hiyo wanaweza wakalifungua container alafu wakapakia kwenye gari kwenda kupeleka Kongo. Lakini tutaweka sheria kali kuhakikisha kwamba tunasimamia pamoja na wafanyabiashara, mzigo usishuke mpaka ufike Kongo. Na ili hilo liweze kuwezekana, tumekubaliana na balozi kwamba mizigo yote inayokwenda Kongo, ofisi ya ubalozi itatoa kibali kwa kila container kinachojulikana kwa jina la visa, kwamba ni container namba 2, 3, 4, 5 zinatolewa visa 5 ili ubalozi uweze kutambua kwamba container hili ni la Kongo. Hilo moja tumekubaliana, na hivi ninavyozungumza mizigo imeshaanza kutoka. Suala la pili, kutokana na hiyo hiyo tabia ya kushusha mizigo kabla zijafika kule zilikolengwa kwenda, TRA waliweka kodi ya escort ili wafanyakazi wa TRA waweze kuescort mzigo usishushwe Barabarani kabla hujafika eneo ambalo imelengwa kwamba mzigo huo uende. Na allowance ilikuwa ni shilingi 1,370,000. Kwa hiyo allowance hii ya escort nayo imeondolewa, haitalipwa tena, na kama wafanyabiashara tutakuwa na tabia nzuri, basi itaondoka moja kwa moja, ila usimamizi utakuwa ni mkali, na tumeomba kwamba usimamizi uwe ni mkali upande wa TRA, lakini pamoja na wafanyabiashara. Tatizo la tatu lilikuwa ni bill of lading. Bill of lading zipo ambazo hazijaandikwa jina la consignee, jina la mwenye mali, inaandikwa tu kwamba ni to order. Sasa ukiandika namna hiyo kwa taratibu za kisheria za TRA unashindwa kujua kwamba mwenye mzigo ni nani. Kwa hiyo TRA wakawa wanazuia makonteina yote ambayo hayana jina la mwenye mali. Tunahitaji kuona jina consignee ni Isaac Kamwelwe au kampuni, lakini kama hakuna jina wala kampuni inakuwa ni vigumu kwa TRA kutoa hilo container. Tumekubaliana na ubalozi kwamba mwenye mzigo, kwa sababu yeye ni Mkongo, atakwenda ubalozi wa Kongo, atatoa passport yake, wao wakishamkubali watatoa tena hiyo visa ili TRA sasa iweze kuruhusu hilo container liondoke.
Excellence, Monsieur le ministre, je vous remercie beaucoup pour ce que vous avez fait pour nous cet après-midi.
Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru kwa yale uliyoyafanya kwa kushughulikia swala la mizigo inayosafiri nchini Kongo.
En guise de reconnaissance, nous vous prions, Excellence, de bien vouloir transmettre nos sincères remerciements à Son Excellence, Monsieur le Président de la République unie de Tanzanie,
Shukrani yetu ya dhati imufikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania
pour sa décision et mesure qu'il a prise de pouvoir rencontrer l'ambassade, y compris les opérateurs économiques congolais.
kwa uamuzi wake wa kushughulikia swala hili la wafanyabiashara wa Kongo na kukuomba ukutane pia na serikali ya Kongo kupitia ubalozi wake ulioko nchini Tanzania.
Ndugu zangu mliopo hapa, mimi ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa Kongo. Kwa niaba ya wafanyabiashara wa Kongo wote wanaotumia bandari ya Dar es Salaam, ninatoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutatua changamoto ambacho wafanyabiashara wa Kongo wamekutana nacho bandarini kwa mizigo yao ambao ilikuwa imezuiliwa kutoka kwa sababu ya ilikuwa wanataka kufungua kontena kupakia kwenye malori. Tunashukuru sana kwa sababu ametoa maamuzi ya haraka sana ili wafanyabiashara wa Kongo wajisikie kwamba Tanzania kuna serikali ambayo ni sikivu na imewasikia kilio chao.